Aina tano za uwekezaji kama ndo unataka kuanza uwekezaji. Kama unataka kuanza uwekezaji, kuna aina nyingi za uwekezaji ambazo unaweza kuzingatia kulingana na malengo yako, kiwango cha hatari unachotaka kuchukua na muda wako wa uwekezaji. Hapa kuna aina tano za uwekezaji ambazo ni maarufu na zinazotumika sana. Namba moja ni uwekezaji wa hisa au stocks. Hisa maana yake ni kununua au kumiliki sehemu ya kampuni au kushiriki katika mafanikio ya kampuni hiyo. Faida mojawapo ya kununua au kumiliki hisa ni kuwa na uwezo wa kupata faida kubwa kwa kupanda kwa bei ya hisa na ugawaji wa faida au gawio. Lakini hatari yake ni kwamba hasara unayoweza kupata kwa kumiliki hisa ni kwamba bei ya hisa inaweza kushuka na unaweza kupoteza pesa zako zote. Na ina uwekezaji katika hisa unafaa kwa wawekezaji wenye uvumilivu na wanaotaka kuchukua hatari za juu, lakini kwa wawekezaji wa muda mfupi huu sio uwekezaji mzuri kwao. Namba mbili ya aina ya uwekezaji kama ndo unataka kuanza uwekezaji ni vifungo au bonds tunaita kwa namna nyingine. Bonds ni dhamana za kifedha ambazo zinatolewa na serikali, mashirika au taasisi nyingine kwa wawekezaji. Wakati unaponunua bonds, unakopesha pesa kwa mtoaji wa bonds kwa muda fulani. Kuna aina tatu za bonds. Namba moja, aina ya kwanza ni bonds au vifungo vya serikali. Hizi ni vifungo vinavyotolewa na serikali ili kukusanya fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya umma. Bonds hizi kwa kawaida huchukuliwa kuwa salama zaidi kwa sababu zina uhakika na mkono wa serikali. Aina ya pili ya bonds ni bonds zinazotolewa na makampuni. Hizi ni bonds zinazotolewa na makampuni ili kukusanya fedha kwa ajili ya upanuzi wa biashara, uwekezaji au kusimamia madeni. Bonds hizi kwa kawaida hutoa riba ya juu kuliko zile bonds za serikali, lakini zina hatari zaidi. Aina ya tatu ya bonds ni bonds ya manispaa. Hizi ni bonds zinazotolewa na manispaa au miji ili kufadhili miradi ya kijamii kama vile miundombinu, shule au hospitali. Faida za bondi. Kuna faida kadhaa ambazo unaweza ukazipata katika bonds. Namba moja ni mapato ya riba. Bonds hutoa mapato ya riba ambayo kwa kawaida hulipwa kila baada ya muda maalum, kwa mfano kila mwaka au kila robo mwaka. Namba mbili ni usalama. Bonds ya serikali kwa kawaida huchukuliwa kuwa salama zaidi ikilinganishwa na hisa au aina nyingine za bond au aina nyingine za uwekezaji. Na tatu ni kupunguza hatari. Bonds zinaweza kusaidia kupunguza hatari katika mfuko wa uwekezaji kwa kutoa usawa wa mapato ya kudumu. Jinsi ya kuwekeza kwenye bond au namna ya kununua bond. Bonds zinaweza kununuliwa kupitia soko la kwanza moja kwa moja kutoka kwa mtoaji au soko la upili. Maana yake ni kutoka kwa wawekezaji wengine ambao tayari walinunua zile bonds kutoka kwenye soko la kwanza au kutoka kwa mtoaji wa bonds. Aina ya nyingine ya uwekezaji kama ndo nataka kuwekeza ni real estate au mali isiyohamishika. Real estate au mali isiyohamishika ni neno linalotumika kuelezea mali ambazo haziwezi kusogezwa au kuhamishwa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Hizi ni pamoja na ardhi, majengo na rasilimali kama vile maji, vifunga na mali asili na zingine. Mali isiyohamishika ni sehemu muhimu ya uchumi na inajumuisha aina mbalimbali za mali kama vile makazi, biashara, viwanda na ardhi ya kilimo. Mfano, unanunua mali kama nyumba, ardhi au majengo ya biashara na kuuza baadaye kwa faida.
Mali inaweza kukua kwa thamani kwa muda na unaweza kupata mapato ya kodi na mapato mengine zaidi, lakini hatari yake ni kwamba inahitaji mtaji mkubwa na bei za mali zinaweza kushuka. Mfano, umenunua kitu fulani, lakini baadaye kinaweza shuka bei. Inashauriwa wawekezaji wenye mtaji mkubwa na wanaotaka uwekezaji wa muda mrefu basi wawekeze katika real estate. Aina nyingine ya uwekezaji kama ndo unataka kuanza kuwekeza ni kuwekeza katika fedha halisi au commodities. Kwa namna nyingine, ununuaji au unanunua mali halisi kama dhahabu, mafuta au bidhaa za kilimo kama kahawa au ngano. Faida yake katika uwekezaji huu ni kwamba fedha halisi mara nyingi huhifadhi thamani wakati wa mfumuko wa bei, lakini hatari yake katika uwekezaji huu ni kwamba bei ya fedha halisi inaweza kushuka kutokana na mabadiliko ya soko la kimataifa. Ni nini kifanyike? Au wawekezaji wanaotaka kutofautisha mali zao na kuepuka hatari za soko la hisa ndio wanashauriwa kuwekeza katika uwekezaji huu. Uwekezaji mwingine katika kama ndo unataka kuanza kuwekeza ni mifuko ya pamoja au mutual funds. Unachangia, uwekezaji wenyewe ni kwamba unachangia pesa pamoja, mnaweka pamoja na wawekezaji wengine na mtaalamu kusimamia uwekezaji huo kwa niaba yenu. Na Tanzania kuna mifuko ambayo tayari ipo ya uwekezaji wa pamoja kama mifuko ya UTT. Utofautishaji, faida zake ni kwamba utofautishaji wa uwekezaji na usimamizi wa kitaalamu ni kwamba wewe ukishawekeza au ukishaweka pesa yako hautahusika na kitu chochote tena kusimamia, sijui nini kimeenda vipi, wewe hautahusika na hicho kitu. Maana yake kutakuwa na timu ya wataalam wanaofanya hiyo kazi ya kufanya au ya kuwekeza pesa zako na kuhakikisha unapata faida. Lakini hatari yake ni kwamba inategemea aina ya mfuko, lakini kwa ujumla ni ya wastani. Hii inafaa kwa wawekezaji wanaotaka usimamizi wa kitaalamu na kuepuka kuchukua hatari kubwa. Kama ndo kwanza una subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata kuona video zingine zinazofuata.